Kwanza niwaambie Watanzania, historia imeandikwa kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa masaa 3. Unajua mwanzo unaweza ukahisi ni vitu ambavyo vya kusadikika, eh? Yaani ni story story tu. Mwanzo tukaniambia tukajua ni story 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 story, lakini mimi asubuhi nimedamka nikafika hapa mapema saa 12 nikawa pale, na saa 12 kamili mzigo kaanza safari kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwanza nimpongeze msimamizi wa umradi, lakini pia nimpongeze Rais Samia Suluhu Hassan. Tunakumbuka aliuchukua mradi huu ukiwa asilimia 31 kwa hayati mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Yeye akaendeleza zaidi ya asilimia 60 kaumalizia yeye. Nimpongeze, ni kazi kubwa, lakini amefanya kitu ambacho sasa hivi tunajivunia. Kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, kwanza kuna wanasema kuna entertainment nyingi sana njiani. Sikutegemea kama huku njiani ukivuka Kilosa katikati hapa utakutana na nyumba kama vichuguu, yani maisha fulani yale ya unajua kacha fulani ukiangalia za wadudu, wanatengeneza vichuguu fulani, ni nyumba za wadudu, una enjoy, unapata unaburudika. Lakini zuri zaidi nimependa huduma zao. Ikifika 12 kamili inaondoka, yani haisubiri mtu. Kwa hiyo ukiwa umekata tiketi yako 12 kamili inaondoka, kazi kwako. Ukichelewa bidi utafute utaratibu mwingine. Ndani ya treni yenyewe sasa ndani tunapata huduma nzuri, kuna vyakula, kuna nini, entertainment, tunaangalia movie pale ya Royal Tour mwanzo mwisho. Kiukweli umradi jamani unaweza kutuletea mafanikio. Mimi sikutegemea kama Dodoma naweza nikafika saizi. Nimezoea ukitaka kuwahi kufika Dodoma mapema lazima uchukue pipa, lakini ukija kwa gari private masaa 5 6. Lakini tumeenda kurahisisha sasa hivi wafanya biashara, huu ndio wakati wenu sasa wa kufanya biashara. Kama unafanya biashara unachukua bidhaa zako unaleta huku utumie hii. Kama unataka kutuma bidhaa zako Dar es Salaam unatumia hii. Maanake mtu anaupata kwa wakati. Tumekuja na Wakorea walikuwa na saini mikataba yao kati ya railway ya Korea na shirika la railway la hapa, walikuwa na saini makubaliano. Yule bwana hakutegemea tunafika Morogoro, Mkorea hakutegemea, akahisi kama yupo kwao, mzigo ulivyokuwa unatiririka, amekuwa surprised. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, huu sasa ndio mabadiliko tulikuwa tunayataka. Yaani huu ni mfano wa mabadiliko ambayo tulikuwa tunayataka na ndio tumeyapata sasa hivi. Hatuna namna kusema asante kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, asante kwa serikali ya awamu ya 6, imeupiga mwingi, imefanya kitu kikubwa. Sasa hivi ni kujivunia tu. Yaani nashawishika mimi kuoa sasa Dodoma, kwa sababu huwezi kupitisha siku. Kama zamu ikiwa ya Dodoma, unaambia tu kesho nitakuja asubuhi, jioni unarudi zako Dar es Salaam. Kwa hiyo nashawishika kuoa Mgogo. Ndugu zangu, kama kuna Mgogo naweza nikabisha hodi, ni wakati wangu wa kuoa Dodoma, kwa sababu nina uhakika wa kufika muda wote. Unafanya kazi Dar es Salaam, unamaliza kipindi pale kwa Alikiba, nachukua zangu mnyama na kuja zangu huku na napumzika. Kuna nini tena? Kwa lifestyle tunaishi nayo na kwa VVIP treatment tunakuwa nayo huku, nini, nauli ni reasonable price, kwa sababu humu kuna huduma mbalimbali. Hata mimi nikipita na tope dakika 2 nikiinua tu mtu kaja kusafisha, au watu utawalipa nini? Kwa hiyo mimi nahisi reasonable price kwa sababu tunafika kwa wakati, ni jambo la heri, tuisapoti waweze kujiendesha na wenyewe.